Wa kawaida, huku Kenya ikitarajiwa kusoma bajeti yake ya shilingi trilioni 3.6 Alhamis wiki hii. Ni yapi matarajio yako kuhusu bajeti hii? Tuma ujumbe wako kwa nambari 20374. Usisahau kwamba matangazo haya pia yanarushwa katika mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV na katika Twitter tunapatikana @LookUpTV. Lakini kwanza, kabla hatujapata taarifa hizo kwa kina, tupate vidokezo. Na katika vidokezo, katika makadirio ya bajeti ya mwaka huu, wanauchumi waonya kuwa madeni ya taifa yataulemea uchumi wa nchi. Kwingineko, mahakimu na majaji wapinga vikali hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuwaweka nje majaji sita katika uteuzi wake. Hatimaye walimu waagizwa kutowaruhusu wanafunzi ambao hawajalipa karo kuingia madarasani. Naam, karibu kwenye taarifa kutoka mashinani kwa kina, lakini usisahau kwamba utatuma ujumbe wako kwa nambari ambaye ni 20374. Pia matangazo haya yanaporushwa katika mtandao wa kijamii unapata nafasi katika kuboresha mawasiliano yetu, kuandika ujumbe wako pale katika Facebook na katika Twitter. Nitasoma wakati na kabla ya matangazo haya yanapoendelea kurushwa kwako. Tunapoendelea katika taarifa zetu ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha ametoa maagizo ya kufukuzwa kwa wanafunzi ambao hawajalipa karo tunapoingia katika muhula wa tatu. Mercy Wangari na mengi.
Imekuwa kawaida kwa waziri wa elimu kuwatetea wanafunzi dhidi ya kufukuzwa shuleni kutokana na matatizo ya kutolipa karo, lakini sivyo tena. Akizungumza jana katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta, ambapo alifungua rasmi maabara ya kisasa ya kilimo, Profesa George Magoha aliwapa maagizo walimu wakuu kuwafukuza wanafunzi ambao wana madeni ya karo. Walimu wakuu wanafaa kuhakikisha kuwa watakaofukuzwa sio wa familia maskini au familia ambayo mzazi alipoteza kazi. Magoha alikiri kuwa wazazi wenye uwezo wa kulipa karo wanachukua nafasi ya agizo la awali na kutolipa karo. Agizo hili linakuja baada ya malalamishi kutoka kwa walimu wakuu kuwa hawana fedha za kuendesha shule, hata baada ya serikali kusambaza bilioni 9.3 kwa shule zote nchini. Wakati huo huo, Magoha alisema zoezi la uteuzi wa kidato cha kwanza linaendelea vizuri na kwamba wizara itatoa tangazo hivi karibuni. Wangari Mwangi, Look Up TV, Nairobi.
Asante sana kwa habari hiyo Wangari, maana itapendeza sana kuona ikiwa wala wanafunzi wanaotoka katika sehemu ambazo hazijiwezi wataweza kutiliwa maanani kwa sababu pengine hawana ile karo ya kuweza kukidhi mahitaji yao na zaidi ya yote katika masomo yao pale shuleni. Tukiendelea ni kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Kenya wameandaa maandamano ya amani jijini Nairobi leo. Baraza la marais wa vyuo vikuu nchini Kenya UPC imetangaza kuwa wanafunzi wa vyuo vikuu wameandaa maandamano hayo ili kulaani ongezeko la visa vya ubakaji wa wanafunzi na mauaji ya kikatili. Fiona Kenga na utathmini wa taarifa hiyo.
Kulingana na katibu wa baraza la UPC Cliff Okech, ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wanafunzi katika chuo kikuu cha kifundi cha Kenya TUK, maandamano hayo yataanza Uhuru Park, Freedom Corner kuelekea jumba la Harambee na yaishie nje ya bunge la kitaifa ambapo watahutubia wanahabari. Maandamano hayo yanakuja siku chache tu baada ya mwanafunzi katika mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Masinde Muliro kubakwa na kuuawa kinyama kaunti ya Kakamega. Mwili wa Macrina Achieng ulipatikana asubuhi ya kuamkia Jumatano wiki iliyopita ukiwa umetupwa kichakani karibu na makazi yake maeneo ya Kefinco.
Mwili wa marehemu Macrin ulikuwa nusu uchi na majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili. Kulingana na ripoti za uchunguzi ni kuwa Macrin alikuwa amebakwa kisha kuuawa kinyama na mwili wake kutupwa mita chache kutoka mahali alipokuwa anaishi. Mshukiwa mmoja, mwanafunzi katika mwaka wa pili, alikamatwa huku uchunguzi ukiendelea. Wakati huo huo, mwili wa mwanafunzi wa miaka 22 kutoka chuo kikuu cha Egerton ulipatikana umetupwa kwenye mto wa Subukia tarehe 7 Disemba mwaka uliopita. Washukiwa watatu walikamatwa mwezi wa Februari wakituhumiwa kuhusika kwenye mauaji hayo. Visa vya ubakaji na mauaji ya wanafunzi vyuo vikuu sio swala geni nchini. Angalau kila muhula, ripoti za vitendo hivyo huripotiwa kutoka vyuo mbalimbali nchini. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.
Tukiachana na hayo ni kwamba ripoti ya mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o inasema deni lote la nchi ni shilingi trilioni 7.3 kufikia Machi 31 mwaka huu. Serikali ilizidi kukopa haswa katika kipindi cha janga la corona. Karo Wangari na taarifa zaidi.
Kulingana na ripoti ya hivi karibuni ya ukaguzi wa utekelezaji wa bajeti na mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o, inaonyesha serikali ilikopa shilingi bilioni 2.8 kila siku au shilingi bilioni 88.3 kwa mwezi katika miezi 12 iliyopita, huku mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o akisisitiza kuwa kuongezeka kwa kukopa kutaleta madhara. Ripoti hii inaendelea kusema kuwa deni lote la nchi ni shilingi trilioni 7.3 kufikia Machi 31 mwaka huu, deni hii ikiongezeka kwa asilimia 16.7 kutoka shilingi trilioni 6.3 Machi 31 mwaka uliopita. Hii ikimaanisha kuwa serikali imekopa asilimia shilingi trilioni 1.1 wakati wa kipindi cha janga la COVID-19. Hisa ya deni nje ya nchi inajumuisha asilimia 51.4 na asilimia 48.6 katika deni nchini. Deni lote sasa likiwakilisha karibu asilimia 66 ya pato la taifa la nchi. Ripoti hii pia inaonyesha kuwa serikali ya kitaifa katika miezi 9 ya kwanza ya mwaka wa 2020 na 2021 ilitumia karibu theluthi mbili ya bajeti yake ya ulipaji mkopo wa kulipa riba. Hazina ya kitaifa katika bajeti ya 2020 na 2021 ilitenga shilingi bilioni 958.4 au karibu asilimia 89.3 ya mapato yote yaliyokusanywa na mamlaka ya mapato ya Kenya kwa mikopo ya huduma. Katika kipindi cha ukaguzi, serikali ilitumia shilingi bilioni 614.7 ikiacha salio ya shilingi bilioni 343.7 katika miezi mitatu iliyopita ya mwaka wa fedha, na ulipaji wa shilingi bilioni 271.5 kutoka shilingi bilioni 455.2 mwaka uliopita. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.
Kwa taarifa hiyo ya Caro Wangari Wanjiru, basi tunaenda katika mapumziko mafupi, lakini usisahau kwamba kuna swali ambalo niliweza kukuuliza kwamba ni yapi matarajio yako kuhusu bajeti hii atakayosoma siku ya Alhamis. Kuna nafasi nzuri ya kutuma ujumbe wako kwa nambari ya rafa ambayo ni 20374 na pia kurusha ujumbe wako katika mtandao wa kijamii wa Facebook na katika Twitter ambapo tunapatikana Look Up TV. Tupate mapumziko, tunarudi na mengi zaidi.
Like, follow, subscribe, click the